Njema ni hii. Unapotoka hapo utakuwa mtu mwingine, utakuwa mwenye furaha nyingine, utakuwa mwenye amani nyingine. Yaliyokuwa yameshindikana, Yesu anaenda kuachia majibu juu yako. Wataka wasitake wewe, inakuwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anayesema amina ndio inatokea sasa. Anayesema amina inakuwa sahihi. Anayesema amina, ulimwengu wa roho anahama kwenye hatua aliyo nayo, anaenda kwenye hatua ya juu. Sema amen iwe hivyo. Sema iwe hivyo. Hata kama ulichelewesha, leo ni fainali, tunaenda kwenye hatua yetu. Hata kama ulishikilia, leo ni fainali, tunaenda hatua nyingine, tunaenda level nyingine. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Wataka wasitake, vile vifungo vinaondoka. Wataka usitake, kamba zao tunazikata, tunatupilia mbali, tunapasua vifungo vyao, tunatupilia mbali. Tuende kwenye hatima yako, uende kwenye hatima yako, uende kwenye hatima yako. Anaosema amen apokee na ikawa hivyo. Najua Mungu alishakuinulia watu sahihi, lakini ulimwengu wa roho iko zuili kuzuia. Bwana amekuletea ujumbe huu. Yoyote aliyezuia watu wako sahihi pembe zote kuu za dunia nne, kuanzia leo hawatazuiliwa tena. Tutatupa malaika, tutatuma malaika pembe zote kuu za dunia nne, wakuacha uinuke wewe, wakuacha ustawi wewe, wakuacha upige hatua wewe, wakuacha uwe mshindi wewe, wakuacha uinuliwe wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema amen, apokee.
Watu wanaelewa? Wanaelewa? Watu wanaelewa? Sasa kitu kingine cha msingi cha kwanza ambacho unatakiwa ufike kwenye hatima yako, namba moja, andika hiyo. Kila mtu ana hatima yake mwenyewe. Umesikia? Sasa pale pale tunaona kila mtu mwenye ana hatima lazima ujue. Unajua kuna watu wanasema mimi nimeumbiwa maisha ya hivi hivi. Wengine wanasema maisha kuteseka, maisha kuteswa na mateso, maisha ya mikosi, maisha ya magonjwa. Mimi ni mtu niliyoumbiwa msiba. Nani alikwambia wewe? Biblia imesema Zaburi 118:17, sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo ya Bwana. Nataka nikutangazie wewe, inuka, simama, twende tena, tembea. Usiwe na mtazamo huo, hatima yako ipo. Sema amen kwa jina la Yesu.